Naam, kinachoendelea Mashariki ya Kati asubuhi hii tunaambia kwamba Irani inakabiliwa na maamuzi magumu kati ya hatari kuongezeka au kuonekana dhaifu. Shambulio la Israeli dhidi ya Irani linazidisha vita katika Mashariki ya Kati, kuepuka au hatari kuongezeka ambayo itafanya hali kuwa mbaya zaidi katika mzozo kati ya Israeli pamoja na Irani, ikiwa miongoni mwa yaliyomo katika maamuzi ambayo yanachukuliwa na kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei pamoja na washauri wake wakuu. Lazima waamue chaguo ambalo halitakuwa na athari kidogo kati ya chaguzi ngumu zilizopo. Kati ya chaguzi ambazo walizonazo ni kushambulia kwa wingi na wimbi jingine la makombora ya bastiki Israeli ambayo imetishia kulipiza kisasi tena iwapo hilo litatokea. Katika upande mwingine ni kuamua kuwa na mpaka chini ya mashambulizi mabaya ya moja kwa moja ya pande zote mbili katika maeneo yao. Hatari kwa Irani ikiwa itajizuia kujibu mashambulizi ya Israeli ili kuonekana kuwa ni dhaifu, kutishwa na kuzuiwa kwa nguvu za kijeshi la Israeli ambayo inaungwa mkono na Marekani. Mwishowe, kiongozi mkuu pamoja na washauri wake wana uwezekano wa kuchukua uamuzi ambao kwa maoni yao utakuwa pamoja na madhara kidogo na utawala wa Kiislamu wa Irani. Vyombo vya habari rasmi vya Irani saa chache kabla na baada ya mashambulizi ya Israeli zilizungumzia taarifa za dharau ambazo bila kuzifikiria kwa undani ambazo zinaonyesha uamuzi wa kujibu tayari umechukuliwa. Lugha yake inafanana na ya Israeli ikitaja haki yake ya kujilinda dhidi ya mashambulizi, lakini hatari kwa uamuzi huo iko juu sana kiasi kwamba Irani inaweza kuamua kutotimiza vitisho vyake. Hayo ni matumaini ya Waziri Mkuu wa Uingereza Starmer, ambaye naye pia aliunga mkono msisitizo wa Marekani kwamba Israeli imechukua hatua ya kujilinda. Nazungumza kwa uwazo kabisa kwamba Israeli ina haki ya kujilinda dhidi ya uvamizi wa Irani. Alisema, niko wazi vile vile kwamba tunahitaji kuepuka kuzidisha mzozo wa kikanda na kuzitaka pande zote kujizuia. Irani haipaswi kujibu. Matamshi ya Irani yenyewe yamekuwa ni thabiti tangu kombora lake la bastiki dhidi ya Israeli ya tarehe 1 Oktoba, wiki moja tu iliyopita. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbasi aliambia mtandao wa NTV wa Uturuki kwamba shambulio lolote dhidi ya Irani litazingatiwa kuvuka mstari mwekundu kwa ajili yetu. Shambulio kama hilo halitokosa kujibiwa. Saa chache kabla ya mashambulizi ya Israeli, msemaji katika wizara ya mambo ya nje ya Irani Ismail Baghaei alisema kwamba uchokozi wowote wa utawala wa Israeli dhidi ya Irani utakabiliwa kwa nguvu zote. Alisema ikiwa ni kupotosha sana na isiyo ya misingi kutopendekeza kwamba Irani haitajibu mashambulizi kidogo ya Israeli. Wakati ndege ya Israeli zilipokuwa zikirejea katika kambi, wizara ya mambo ya nje ya Irani ilizungumzia haki yake ya kujilinda kama ilivyoainishwa katika kifungu cha 51 cha mkataba wa Umoja wa Mataifa. Taarifa ilisema kwamba Irani inaamini kuwa ilikuwa na haki ya wajibu kabisa wa kujibu vitendo vya uchokozi kutoka nje ya nchi. Israeli imeonyesha kuwa tayari kuzidisha mzozo tangu mwanzoni na inaiona Irani kama ni muungwaji mkono muhimu wa mashambulizi ya Hamas ambayo yaliua takribani watu 1200 wa Israeli na zaidi ya raia 70 wa kigeni tarehe 7 Oktoba mwaka jana. Kwa kuhofia kuwa Israeli ilikuwa inatafuta nafasi ya kushambulia, Irani ilionyesha mara kwa mara kwamba haitaki vita kamili na Israeli. Hiyo haikumaanisha kwamba ilikuwa tayari kukomesha shindikizo lake la mara kwa mara ambalo mara nyingi linakuwa ni baya zaidi. Badala yake ilikuwa inapunguza shindikizo kwa Israeli pamoja na washirika wake. Wateherani walidhani kwamba walikuwa na wazo bora kuliko vita vya pande zote. Irani ilitumia washirika wake katika kile ambacho imekiita ni muhimili wa upinzani kushambulia Israeli. Wahouthi nchini Yemeni walizuia na kuharibu meli katika bahari ya Shamu. Milio ya roketi ya Hezbollah kutoka Lebanoni iliwalazimu wa Israeli takriban 60,000 kutoka makwao.
Miezi 6 baada ya vita kulipiza kisasi kwa Israeli kuliwalazimu mara mbili ya Walebanoni kutoroka makazi yao ya kusini, na si hayo tu, kwa sababu Israeli ilikuwa tayari kufanya mengi zaidi. Wanasema kwamba ilionya kwamba ikiwa Hezbollah haitasitisha mashambulizi yake dhidi ya Israeli na kurudi nyuma kutoka katika mpaka itachukua hatua kali. Irani ikiwa katika vita vyake vya kimkakati iliishia tu mfululizo wa mapigano makali ambayo yalivuruga utawala wa Kiislamu mjini Teherani na kuacha mkakati wake katika hali tete. Ndiyo maana baada ya shambulio la hivi punde la Israeli, viongozi wa Irani wana uamuzi mgumu tu. Israeli anakwambia itatafsiri na kusita kwa Irani kupigana vita vya kila upande kama adhabu na ikaongeza shindikizo kwa Irani pamoja na washirika wake. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu pamoja na makamanda wa Israeli wanaweza kumudu kuchukua hatua ambayo inaweza kuhatarisha hali. Walikuwa ni waungwaji mkono wasioyumba wa Rais Joe Biden, ambao sio tu ambao unaandamana na uwasilishaji mkubwa wa silaha, lakini pia kwa uamuzi wake wa kutuma vikosi muhimu vya majini na kwenye anga ya Marekani katika Mashariki ya Kati ili kuunga mkono dhamira ya Marekani ya kuilinda Israeli. Tarehe 1 Aprili, shambulizi la anga la Israeli liliharibu sehemu ya jumba la kidiplomasia la Irani huko Damascus, mji mkuu wa Syria, na ilimuua kamanda mkuu wa Irani Brig Jenerali Mohamed Reza pamoja na maafisa wengine wakuu wa jeshi la walinzi la mapinduzi ya Kiislamu ya Irani. Wanasema lakini tangu majira ya kiangazi Israeli imezidisha mara kwa mara vita pamoja na Irani na washirika wake. Pigo kubwa zaidi lilikuwa katika mashambulizi makubwa dhidi ya mshirika muhimu wa Iran. Irani imetumia miaka mingi kujenga safu ya silaha za Hezbollah kama ni sehemu muhimu ya ulinzi. Wazo lilikuwa ni shambulio la Israeli dhidi ya Irani ingegeuzwa na maarifa kwamba Hezbollah ingeishambulia Israeli kutoka juu ya mpaka wa Lebanoni. Lakini Israeli imechukua hatua ya kwanza kutekeleza mipango ambayo ilikuwa imewekwa tangu Hezbollah ilipopigana nayo vita vya mwaka 2006. Ililipua vifaa vya mawasiliano pamoja na mazungumzo ambayo yalikuwa yamewalaghai Hezbollah kununua, ikavamia kusini mwa Lebanoni na kumua kiongozi wa Hezbollah Hassani, mtu ambaye alikuwa ni ishara ya upinzani mkali kwa Israeli kwa miongo kadhaa. Mamlaka katika mji wa Beirut inasema kuwa mashambulizi ya Israeli nchini Lebanoni hadi hivi sasa yameua zaidi ya watu 2500 na kuwafanya wengine zaidi ya milioni 1.2 kuyahama makazi yao na kusababisha uharibifu mkubwa kwa nchi ambayo tayari imesambaratika baada ya uchumi wake kuporomoka kwa kiasi kikubwa. Hezbollah bado inapigana na kuwaua wanajeshi wa Israeli ndani ya Lebanoni na kurusha idadi kubwa makombora, lakini inayumba baada ya kumpoteza kiongozi wake na idadi kubwa ya silaha zake.